Merry Christmas and a Happy New Year, wapenzi watazamaji. Ninawakaribisha ili niweze kuwafahamisha na kuwajuza yale ambayo yametendeka. Tafadhali ni kope lako sikio. Over the weekend, msanii tajika kutoka eneo la Mlima Kenya, Martin wa Janet, aliweza kufukuzwa na wananchi kutoka mahala ambapo alikuwa anawatumbuiza. Martin wa Janet alikuwa amealikwa na usimamizi wa mkahawa mahala ambapo alikuwa anatumbuiza, lakini the moment alipoweza kuingia mkahawani, wananchi walianza kuimba "Martin must go." Wananchi walianza kusema kwamba aende. Wananchi waliweza kumfukuza Martin wa Janet. But kuna wenye wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, sasa huyu Martin wa Janet ambao unatuambia ni nini ambayo inatuhusu na yeye? Okay. Huyu Martin wa Janet ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka eneo la Mlima Kenya, na ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamealikwa kuelekea kwa mojawapo ya mkahawa jijini Nairobi, Kahawa West, kwenda kuwatumbuiza wananchi. Mnielewa wapenzi watazamaji, sote tunaelewa kwamba wasanii msimu huu wa Krismasi huwa wanavuna sana, wanaitwa hapa na pale kwenye tamasha mbalimbali. So Martin wa Janet alikuwa amealikwa, lakini sasa wananchi wakamfukuza, na Martin wa Janet akaja kwenye mitandao ya kijamii na kuandika hivi: "Mnanifukuza kwa club, watu wa Mungu, mbona mwatani agosho mno?" Anawauliza, mbona mnanifukuza kutoka kwa club jamani? Ah? But ladies and gentlemen, kipindi ambapo wananchi wanaamua kufukuza msanii wako na sababu, na hizo ndizo sababu ambazo ninaomba niweze kukufahamisha kutoka kwa hichi kituo. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, kwa sababu ukifanya hivyo, hiyo ni njia moja ya kuweza kupiga hichi kituo cha Kenyan Media kitu ambacho kinaitwa support. Karibu tusonge mbele. Why do you think wananchi waliweza kuamua kumpigia Martin wa Janet kelele na kumfukuza? Reason number one, it is because of date 24 November 2024, Martin wa Janet blocked Rigathi Gachagua from Murang'a event from addressing the residents. Mnamo tarehe 24 Novemba mwaka 2024 kulikuweko na Peace Caravan ambayo ilikuwa imeandaliwa upande wa eneo la Mlima Kenya, Murang'a County, na ikawa kwamba Rigathi Gachagua alikuwa karibu na Gachagua akataka aende azungumze na wananchi, lakini alipoweza kufika jukwani, Martin wa Janet akazima mitambo na kumnyima Rigathi Gachagua kipaza sauti na kumwacha Rigathi Gachagua akiwa stranded bila ya kuzungumza na wananchi.
That is reason number one. So makosa ambayo aliweza kufanya ni kumnyima Rigathi Gachagua nafasi asije akazungumza na wananchi. Kile kitendo kiliweza kuwakasirisha wananchi sana sana na kuweza kuhakikisha kwamba Gachagua aliweza kuhakikisha kwamba ametoka na wafuasi wake wakaenda Murang'a town kwenda kuzungumza pale. Reason number two ambayo iliweza kufanya akafukuzwa kutoka kwa huu mkahawa upande wa Kahawa West, Nairobi, it is because Martin wa Janet is among those musicians from Mount Kenya who have been mentioned that they have been selected by President Ruto for a peace caravan in Mount Kenya. In short, kwa Kiswahili, Martin wa Janet ni miongoni mwa wasanii kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wameweza kununuliwa na serikali ili kupita eneo la Mlima Kenya kuambia wananchi wa Mlima Kenya kwamba wapee serikali ambayo iko mamlakani wakati wafanye kazi, waache kuchukia serikali kwa sababu Gachagua ndiye alikuwa tatizo. Sasa waachie Kindiki nafasi na William Ruto wafanye kazi. Na tunaambiwa kwamba, wapenzi watazamaji, ule mkutano wa Peace Caravan upande wa Mlima Kenya, William Ruto, Kithure Kindiki were the sponsors. Wao ndio walikuwa wametoa mamilioni ya pesa kuwanunua wasanii, mamilioni ya pesa kuweza kuwalipa wasanii, kumobilize ground, kuenda kwenye mikutano, kisha wapitishe ujumbe wa serikali. So because Martin wa Janet is a close associate of Kithure Kindiki and William Ruto, and because he has been used by William Ruto regime for peace caravans in Mount Kenya, that is the reason as to why aliweza kufukuzwa. Imeweza kufika kipindi ambapo wananchi wanasema kwamba anyone who associates with President Ruto is an enemy of Kenyans. Wakenya wanasema kwamba mtu yeyote ambaye ni rafiki ya William Ruto, mtu yeyote mwenye anawafanyia William Ruto kazi, yeye ni adui wa wananchi. The reason as to why wananchi wanasema hivyo, kazi hakuna, ushuru ni mwingi, kuondolewa kwa Gachagua mamlakani, pamoja na abductions, intimidations, extrajudicial killings. Badala Martin wa Janet aweze kutafutia wananchi haki, yeye anaenda kutafutia William Ruto haki. So because he is a close associate of this regime, that is the reason as to why Martin wa Janet aliweza kufukuzwa. Hata nimeweza kuona hao wasanii ambao waliweza kuperform kipindi cha Jamhuri Day, akina wanaitwa nani hao? DNA. Nimeweza kuona wakilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba wananchi wamewapigia simu wakiwatishia sana. Kwa sababu gani? Wanasema, why are they associating with President Ruto, the president who is making Kenyans' life to be hostile? So anyone who intends to be a close associate of President Ruto is an enemy of Kenyans. Reason number two, number three, wananchi wanauliza hivi, Martin wa Janet, wewe unaimba nyimbo za Mwenyezi Mungu, ulienda kufanya nini kwa club? Kuna Mkenya mwenye aliweza kumuuliza swali hivi, unaenda huko kufanya nini? See, you have money which you were paid for denying Rigathi Gachagua audience in Murang'a. You should be in Seychelles by now for whole day, not loitering in clubs in Kenya to make money, to make just a few coins. You can as well be dining at State House. Unasikia? Wananchi wanamuuliza hivi, wewe unaimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, unaenda kufanya nini kwa club penye pombe zinauzwa, penye makali yanauzwa, unaenda kuimba nini pale? Namba 2, wanamwambia kwamba ulipewa pesa kutoka upande wa State House uweze kumkataza Rigathi Gachagua asizungumze upande wa Murang'a. Sasa haja yako ni gani upewe nafasi?
Wananchi wakamwambia kwamba wewe unafaa kukua upande wa Sigils kujiburudisha, ama ukae upande wa State House ukiwa unazunguka kwa kiti na kukunywa soda yako, baada ya kuweza kumnyima Rigathi Gachagua nafasi. Aha. Mimi peke yangu nimeogopa Kikuyu na mimi ni Mkikuyu. Unasikia venye wanamwambia? Anasema eti kwamba yeye ameweza kuogopa Wakikuyu kwa sababu wameweza kumnyima Rigathi Gachagua nafasi. Alafu Elizabeth Njeri akaweza kumwambia mtumishi kwamba andika hapo chini ulizimia Rigathi Gachagua kipasa sauti. So kwa sababu aliweza kunyimia Rigathi Gachagua kipasa sauti, that is the reason as to why aliweza kufukuzwa. Dhabita Wangui akaweza kusema kwamba shindwe wewe Janet, Martin wa Janet, kwani umesahau vile ulifanyia Gachagua? Hatujasahau, ngoja utaona kivumbi. Nasikia? What were you doing in club in the first place? Mtatuonyesha mambo nyinyi. You love money too much. Nasikia venye namwambia? Nasikia wapenzi watazamaji. So sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na kufukuzwa kwa huyu msanii. Inaonekana kwamba anyone who associates with President Ruto is an enemy of Kenyans.